Leprosy.
Anataka kunena kuhusu
No. Leprosy.
Ndio Ukoma.
Ukoma. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Jesus came across a person with leprosy.
Yesu alikutana na yule mwenye ako na ukoma.
But what I want us to know on leprosy,
Yale jambo anataka tupate kujua kuhusu ukoma,
since I was born,
tangu azaliwe,
I've not had somebody being born by leprosy.
Hajawahi sikia ya kwamba mtu amezaliwa na ukoma.
I believe even if you can do research deeply, there's none which has been born with leprosy.
Anajua vizuri hata tukifanya uchunguzi hakuna yote tutapata amezaliwa na ukoma.
And in a spiritual world, leprosy is a curse.
Na kwa ulimwengu ama ufalme wa binadamu ukoma ni kama laana.
So curse always comes after somebody has been born.
Laana huwa yanakuja kama mtu amezaliwa.
And that curse might have been existing before the birth of the person.
Na hiyo laana ni kama ilikuwepo kabla mtu azaliwe.
Maybe curse was dwelling in the midst of the forefathers.
Saa zingine ilikuwa katikati ya mababu yao.
And it might be a curse of a clan.
Yanaweza kuwa ya eneo.
And it might be a curse of a family.
Inaweza kuwa ya familia.
You can see things are being happening in the families spiritually.
Unaweza ona ya kwamba vitu zinatendeka kwa familia.
That there's some certain diseases that the family do suffer of such kind of diseases.
Kuna magonjwa zingine familia yanaweza kuwa wanapita.
Even if you go to hospital, you can be asked that is there such a person who has been attacked by such a disease?
Hata ukienda hospitalini utaulizwa ya kwamba kuna mtu ama uko wenyu mwenye alikuwa na ili ugonjwa.
And if any case that found to be of your husband or your close family, you might be told to go and call him to the hospital.
Ikipatikana ni bwana yako ama mtu mwenye ako karibu kwa familia yako, utatumwa uende ukamwite.
So it reveals that there is a spirit that dwells within the clan or the community.
Hiyo inaonyesha ya kwamba kuna mioyo inazunguka kwa familia.
So it can dwell in as a curse in the midst of the clan.
Inaweza zunguka kama laana kwa eneo.
It can dwell as a curse in the midst of the family.
Inaweza zunguka kama laana katikati ya familia.
So it can go circle door to door within the gate.
Inaweza kuwa inagonga kila lango.
Because a family at times maybe they have different houses within the compound.
Kwa familia saa zingine kuna manyumba tofauti.
According to Luo tradition of buildings, a family, a home.
Kulingana na Wajaluo jinsi wanajenga nyumba.
So they may have even 6 sons or 7 sons or 12 or whatever it is.
Utapata mtu ako na vijana 12 ama 6.
You might find the problem or the spiritual problem or the sickness going round to every door within the gate.
Utapata shida ya hiyo mioyo inatembea kwa kila lango.
So when it goes round, which means that the family is suffering from such kind of a disease or a problem.
Ikitembea kwa kila lango yamaanisha ya kwamba familia yanazunguzwa na hiyo ugonjwa.
And if they suffer such same spirit within the family,
Na kama wanapitia ile ugonjwa,
so we call it a curse.
Tunaita laana.
So Jesus came across a person with leprosy.
Yesu alikuja, alikutana na yule mwenye ako na ukoma.
And I want to go straight to the book of Luke chapter 5.
Ataisoma kwa kitabu cha Luka 5
From the verse 12.
Hapo mwanzo 12.
From verse 12 to 16. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to read it first in vernacular.
Atasoma kwanza kwa Kijaluo.
And then I'll go back to English language.
Alafu atasoma tena kwa Kiingereza.
So in vernacular, Luo language says that chieng' moro Yesu ne odhi dala moro manitie ng'at ma dhoho osaso dende. Chieng' moro Yesu ne nie dala moro mane nitie ng'at ma dhoho osaso dende.
Kuna wakati Yesu alikuwa kwa boma fulani kwenye kulikuwa na yule mwenye alikuwa na ugonjwa ya ukoma.
Dhoho nomako dende te, to nomako asasa, onge kamodong'.
Ukoma yalishika mwili yake yote, hakuna kwenye ilibaki.
Kane ng'atno oneno Yesu,
Wakati alitazama Yesu, alianguka chini na tumbo lake na akamwomba ya kwamba, mzee,
nopodho piny auma, mi okwaye niya, Jaduong', ang'eyo ni inyalo changa
ninajua ya kwamba unaweza niponya kama unapenda kufanya hivyo.
kihero timo kamano. Yesu norieyo bade
Yesu akanyosha mkono yake, akamshika, akamweleza,
momule, kawachone niya, "Ee, ayie changi."
Nimekubali kukuponya.
Gikanyono dhoho noweyo ng'atno
Hapo hapo ukoma ikawacha huyo mtu na akawa mzima.
modoko mangima. To Yesu nokwere ni,
Na Yesu akamkataza, usieleze mtu yeyote hili jambo,
kik inyis ng'ato wachni, to dhiyo ir jadolo mondo orangi dendi.
lakini enda kwa nabii mkuu akutazame mwili,
Bang'e itim misango kaka ne Musa ochiko mondo otim.
alafu baadaye ufanye dhabihu jinsi Musa alisema wafanye.
Mano biro nyiso ji duto ni koro ichango.
Itaonyesha kila mmoja umepata kupona.
To kata kamano humb Yesu nomedo landore ahinya,
Hata hivyo Yesu alizidi kujulikana
kendo ji mathoth nobiro mondo owinj puonjne,
na watu wengi wakaja kuyasikia mafunzo yake,
kendo mondo ochang-gi kuom tuochegi.
na hata pia wapate kupona kwa magonjwa yao.
To Yesu ne thoro dhi e thim kar kende mondo olem.
Na Yesu kila wakati alipenda kuenda jangwani ili aombe.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
I want to read it again in English.
Anataka kuisoma kwa Kiingereza.
The Bible says, from Luke chapter 5, verse 12 to 16.
Biblia yaeleza.
And it happens when he was in a certain city that behold, a man who was full of leprosy saw Jesus. And he fell on his face and implored him, saying, Lord, if you are willing, you can make me clean. Then he put out his hand and touched him, saying, I am willing, be cleansed. Immediately the leprosy left him. And he charged him to tell no one, but go and show yourself to the priest and make an offerings for your cleansing as a testimony to them, just as Moses commanded. However, the report went around concerning him all the more, and great multitude came together to hear and to be healed by him of their infirmities. So he himself often withdrew into the wilderness and prayed. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Amen. What am I bringing home?
Ni nini analeta nyumbani?
That things like a leprosy,
Kuna vitu kama ukoma.
that the kind of suffering that people might find on their way of life.
Saa zingine kuna vitu watu wanakutana nayo njiani kwa maisha yao.
You might come across leprosy, or you might have heard that it was sometimes back at your home,
Unaweza kutana na ukoma, ama unaweza sikia ya kwamba ilikuwa uko mwanzoni kwa boma yenu,
even within your clan or the community.
hata kama kwa ukoo wenyu.
Maybe you have heard that there was such a kind of problem that somebody had before.
Saa zingine unaweza kusikia ya kwamba ilikuwa ni shida mtu alikuwa nayo kitambo,
And you can see it resurfacing again.
na unaweza pata ya kwamba yanarudi tena.
So those who are there the previous years can now recall that it happened some years back when you were young.
Wale walikuwa zamani za kale tena wanaweza pata inafanyika tena.
And why is it resurfacing?
Kwa sababu gani yanarudi tena?
Because the spirit of the dead that has it is still are prevailing around.
Kwa sababu ni mioyo ya yule mwenye alikufa bado ako katikati inazunguka.
The devil and the evils, they roam around.
Mashetani na hizo mioyo bado zinazunguka,
So now they can resurface in human being.
bado zinarudi kwa binadamu.
Maybe you are just good.
Saa zingine ulikuwa tu mzuri, ulizaliwa vizuri, umekuwa ukitenda mwema,
You are born well. You've been doing good. Even from your childhood, you haven't attended hospital.
hata tangu utotoni hujawahi enda hospitali.
There's no day That you had been admitted to the hospital.
Hakuna siku ukalazwa pale hospitalini.
You have been doing well.
Umekuwa ukiendelea vizuri,
Then comes a moment now you are coming across our leprosy.
lakini inafika wakati unakutana na ukoma.
And let me bring something to our ears.
Wacha akueleze kitu kwa masikio yako.
We were not born with that leprosy.
Hatukuzaliwa na hilo ukoma.
Like this person who came across Jesus,
Kama huyu mtu alikutana na Yesu, hakuzaliwa na hiyo ukoma, na yeye akateswa.
he was not born by leprosy. He was suffering. The Bible says his body was full of leprosy,
Biblia yaeleza ya kwamba mwili yake yote ikajaa na ukoma,
which means there was no place in the body remaining without leprosy.
kumaanisha mwili yake kuna kwenye ilibaki bila hiyo ukoma.
Maybe he has no peace.
Saa zingine angeweza kupata amani,
Maybe he do lack a sleep night.
saa zingine angeweza kulala usiku, saa zingine angeweza kulala usiku,
He do has a sleepless night. Maybe he will have sit trans night without sleeping.
saa zingine angeweza kuketi usiku yote bila kulala.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
I can think that he has no easy moment
Anaweza dhani ya kwamba angeweza kukuwa na nafasi sawa, kwa sababu mwili yake ingeweza kumwasha, angeweza kulala usiku, saa zingine angeweza kutembea katikati ya watu.
because his body was itching. He will have not slept trans night. Maybe he will have not walked in the midst of people. When somebody has leprosy, he might be leaking some liquid which is mainly toxic,
Kama mtu ako na ukoma, saa zingine inaweza tokewa na maji zingine zenye zinanuka, zenye ziko na harufu mbaya, na tena ni harufu mbaya.
that has smells and toxic smells. Sometimes he might have been afraid to fleas.
Saa zingine anafuatwa na inzi.
So fleas may follow him wherever he is.
Utapata inzi zinamfuata kwenye ako.
And will have not been easy with him to be accepted where there are visitors.
Haingeweza kubali, hakuna mwenye angekubali kwenye kuna wageni,
Because he was that smelly.
kwa sababu angeweza kunuka.
I've seen people who are suffering leprosy.
Ameona wengi wengi wenye wanapitia ukoma, au watu wanawashwa na mwili, si rahisi na maisha yao.
They are suffering itchings. Not easy with their life. But he came to meet somebody called Jesus Christ.
Lakini akaja akakutana na mtu anaitwa Yesu.
What am I bringing to our soul?
Ni nini analeta rohoni mwetu?
What am I bringing at the back of our minds?
Ni nini analeta kwa mafikiro zetu?
That something that makes you suffer,
Kuna kitu inafanya ukateseke.
there's only one person who can have mercy upon you.
Kuna mtu mmoja peke yake mwenye anaweza kukuhurumia.
The person who was suffering from leprosy,
Yule mwenye alikuwa ameshikwa na ukoma,
he had a family,
alikuwa na familia yake, lakini bado alikuwa ameteseka.
but he was still suffering. He has parents, but he was still suffering.
Alikuwa na wazazi, lakini bado alikuwa anateseka.
He has grandparents,
Alikuwa na mababu zake, lakini bado angeteseka.
but he was still suffering. He has members of the clan, but he was still suffering.
Alikuwa na watu wa ukoo wako, lakini bado angeteseka.
He was a members of the family, maybe bigger people in the family.
Alikuwa na watu wa familia yake, saa zingine alikuwa na watu wakubwa kwa familia, wenye wako na majina mazuri, pia wamebarikiwa kipesa, lakini bado angeweza kuteseka.
Those are powerful, those are powerful and blessed economically, but he was still suffering. What am I telling us tonight?
Ni nini anatueleza usiku?
That you can suffer in the midst of people.
Na saa zingine unaweza teseka katikati ya watu wako, wanakutazama, wanaweza kukupea chakula,
They are there watching at you. They can feed you, giving you food, but they cannot make you come out of your suffering.
lakini hawawezi kukutoa kwa shida yako, hawawezi kukutoa.
They cannot deliver you. They are capable of feeding you, but they have their limitations.
Wako tayari kukulisha, lakini wako na kiwango yao, hawawezi pita hilo kiwango.
They will not go beyond their strength. But there is one who is well strengthful, Jesus Christ, Son of living God, who has the resources of resources.
Lakini kuna mmoja mwenye anaitwa Yesu Kristo, mwenye anakuwa na kila, yeye ako na kila kitu yenye watu hawana.
Is the source of the resources.
Yeye ndio mwanzo wa kila kitu.
He's the man who is born full of mercy, who was born in our own image and likeness.
Yeye ndiye akazaliwa na neema. Yeye akazaliwa jinsi tunafanana naye.
Is the person who is merciful.
Ni yeye ndiye anaweza kukuhurumia.
He came across the person, and when the person of leprosy sees him,
Alikuja karibu na yule mtu, na wakati yule mwenye ukoma akamtazama, Biblia yasema akalala kifudifudi, akalala mbele ya Yesu Kristo, na akauliza Yesu, ninajua unaweza niponya, unaweza niponya, ni rahisi kwako.
the Bible says he went on his belly before Jesus Christ, and he asked Jesus, I know you can heal me. Can you heal me? Is it possible to you? Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And Jesus saw him suffering alone and said, yes, I accept healing you.
Na Yesu akamtazama, alikuwa anateseka peke yake, na akasema ndiyo, nimekubali kukuponya.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says he was healed instantly.
Biblia yasema alipata uponyaji hapo, alipata uponyaji hapo na hapo, angeweza kurudi tena kwa uponyaji, lakini Yesu akamtuma nyuma kwa familia, akamweleza ya kwamba enda kwa nabii sasa, na ukamwonyesha
He was healed instantly. He never went again for more healings. But Jesus sent him back to the family and told him to go to the priest and show his body to the priest.
Things that you need to go and testify.
Kuna kitu inafaa uende ukawaeleze, na kwa imani yako umeponywa, na urudi kwa kanisa ukatoe ushuhuda.
By your faith you be healed. Then you turn back to church to testify. Even today, if you are suffering any kind of leprosy which you are not born with, that you met on your way of life, this is the day.
Hata leo kama unateseka, na kama unateseka kwa ukoma yoyote yenye hukuzaliwa nayo, lakini ukakutana nayo njiani kwa maisha yako, leo ndiyo siku anataka kukueleza leo, hii ndio wakati wako, hii ndio wakati wa uponyaji wako.
I want to tell you today that this is your moment. This is the moment for your healing virtues. Anything that is disturbing you, anything perturbing your peace, that make you have a sleepless night, that make you not to have ease.
Chochote yenye inakusumbua, chochote yenye inasumbua imani yako, yenye inafanya ukose kulala, yenye inafanya usikuwe na amani, leo kuna Yesu Kristo.
Today there is Jesus Christ. He is a healer.
Yesu Kristo ndio mponyaji.
He is a reliever.
Yesu Kristo ndiye atakutoa, atakutoa leo, atakutoa leo, atakuweka upumzike.
He will deliver you today. He will relieve you today. He will put you at rest. Any kind of spirit that made you suffer, that made you not to sleep, that made you not to be welcome in the midst of family.
Kuna kitu yoyote, hiyo yoyote inafanya uteseke, yenye inafanya ukose usingizi, yenye inafanya usikaribishwa kwa katikati ya familia, ukienda karibu na watu, watu wanakimbia mbali na wewe kwa sababu unanuka harufu, unanuka vibaya.
If you go close to people, they're running away from you because you are smelling bad, you are smelling rotten. They don't feel at peace with you.
Na Yesu watu wanataka leo kuna Yesu Kristo, yeye bado anakupenda na watu, anaweza weka watu wakutazame katikati ya watu wako.
Today there is Jesus Christ who can make you be loved by people, who can make you be accepted in the midst of your people. Jesus Christ, He is a healer.
Yesu Kristo, yeye ndio mponyaji.
Jesus Christ, He is the Savior.
Yesu Kristo, yeye ndio mponyaji.
Jesus Christ, He is the blesser.
Yesu Kristo, yeye ndiye anakubariki.
Jesus Christ, He is the provider.
Yesu Kristo, yeye ndiye anaweza kupea.
Jesus Christ, He is the provider.
Yesu Kristo, yeye ndiye anaponya.
Jesus Christ is the best friend.
Yesu Kristo, yeye ndiye anaweza.
He is your best friend.
Yeye ndiye rafiki mwema.
He is your best friend.
Yeye ndiye rafiki mwema.
He is your best friend.
Yeye ndiye rafiki mwema.
He is your best friend.
Yeye ndiye rafiki mwema.
He is your best friend.
Yeye ndiye rafiki mwema.
He is your best friend.
Yeye ndiye rafiki mwema.
Even today, He is the friend who cannot run away from you.
Hata leo yeye ndiye rafiki. Huwezi kimbia kwa mbali nawe.
He is here even today.
Ako hapa hata leo.
The best friend so far who cannot run away from you.
Yeye ndio rafiki mwema. Hawezi kimbia mbali na wewe.
Who will not gossip about you.
Hawezi ongea juu yako.
Who will not gossip about you.
Yeye hawezi kukusengenya.
But will give you a solution to your problem.
Yeye atakupea jibu kwa shida yako.
He will not gossip about you, but will give you a solution to your problem.
Yeye hawezi kukusengenya, lakini atakupea jibu kwa shida yako.
He is the solvent of solutions.
Yeye ndiye mwenye ako na jibu yote.
Jesus Christ, the living God.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, hata leo amekuja.
Even today we can. He can.
Yeye anaweza, anaweza.
He can. The leprosy man asked him, I know you can do it to me.
Yule wa ukoma akamuuliza, ninajua unaweza nifanyia, ninajua unaweza niponya, unaweza niponya kama unaweza, unaweza niponya kama unaweza.
I know you can heal me. You can heal me if you can. Can you heal me if you can? Jesus, he looked at him and said, yes, I can.
Na Yesu akamtazama na akamweleza, ndio, ndio ninaweza.
Yes, I can. Even today, yes, Jesus can for you.
Hata leo Yesu amekuja sababu yako.
Yes, Jesus can for you.
Yesu anaweza sababu yako.
Today we deliver somebody.
Yesu mtu akije, Yesu ataponya mtu leo, atabariki mtu.
Today we'll heal someone. Today we'll bless somebody. Today we will bless someone who has financial strains.
Yesu atabariki mtu yule mwenye amekosa fedha.
Today Jesus Christ is here.
Yesu Kristo yupo.
Gold and silver is his.
Yesu Kristo bado anaponya.
Gold and silver belongs to him.
Yeye bado anaponya.
He's here to bless you today.
Ako hapa kukubariki, atabariki njia zako, atabariki njia zako zote, atabariki leo usiku.
He will bless your ways. He will bless your desires. He will bless you tonight. Anything that you need from him, I want you to come and take for free.
Chochote unataka kwake, anataka uje uchukue kwake.
Anything that you need from Jesus, come and take it right now for free.
Chochote unataka kwa Yesu, kuja ukachukue bure,
Anything that you need from him, come and take it for free.
kuja uchukue bure.
From Jesus Christ we are taking free.
Kwa Yesu Kristo tunachukua bure, tunachukua kwake bure.
We are receiving from him freely. And he said, because you are given free, we give other people free.
Na amesema sababu tulipewa bure, na watu wengine pia tunapea bure, kwa sababu tumepewa bure, yote pia tupee bure.
Because you be given freely, give it out freely. He is here to give you freely.
Ako hapa kupea bure.
With Jesus, it will be being taken free.
Yesu Kristo akupea bure.
The Bible says, man of leprosy, he took it freely.
Amenakuliwa yule wa ukoma na alichukua bure.
He never paid for anything.
Yeye angeweza kulipa chochote, angeweza lipa pesa, angeweza kulipa chochote, angeweza kuenda kwa hospitali, angeweza kuomba sababu angeweza lipa dawa, angeweza kulipa chochote, angeweza kulipa chochote, angeweza kulipa chochote.
He never paid for money. He never paid for lab test. He never paid for lab test. He never paid for medicine. He never paid for medicine. He never paid for material. He never paid for lab kit. He never paid for lab kit. Jesus was not paid lab kit.
Yesu angelipa hivyo.
Jesus gave him free.
Yesu akampea bure.
Freely you are given.
Yeye leo Amesema katika jina la Amina.
Freely Them. In the name of Jesus Christ, I command healing virtues right now. I command healing virtues right now from the top of your hairs to the bottom of your feet. I command healing virtues to your desires. I command healing virtues right now in the name of Jesus. I command healing virtues in the mighty name of Jesus Christ. I command healing virtues to your resources, healing virtues to your education, healing virtues to your education, healing virtues to your desires, healing virtues to your marriage, healing virtues, healing virtues. In whatever you prayed, believe that it has happened and it shall come to pass. That what Jesus said in the book of Mark chapter 11 from verse 22 to 24. He said that whatever you prayed for, whenever you come to pray, pray. Believe without doubt. Have the faith without doubt. And believe that whatever you prayed for, it has been heard and done. No matter how it was, even if it was as big as mountain, faith without doubt, if you commanded the mountain to pluck off into the sea, it shall come to pass if you pray and believe without doubt. May God bless you. Receive it in the mighty name.